Mbili. Wakati wa mvua haipitiki, wakati wa kiangazi inageuka kama barabara ya ng'ombe. Kutoka hapa mpaka Matema tulikuwa tunachukua saa 8 mpaka 10. Mheshimiwa, ilikuwa mambo magumu. 2005 nilipata ujasiri kumwomba Rais Kikwete, tafadhali tujengee lami, lakini bahati mbaya mawaziri wake wote watatu 2005 mpaka wakakataa, wakisema barabara hii kwanza haina tija kiuchumi kitaifa, mbili, kwa sababu Kyela na maji mengi, ujenzi wake utagharimu pesa nyingi, tatu, ilikosa vigezo vya kuwekewa lami na serikali kuu. Kwa nini? Kwa sababu inatokea katikati ya wilaya, inaishia kwenye maji katikati ya wilaya. 2011 taifa hili likampata waziri wa ujenzi Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nilikuwepo, aliwaita TANROADS akawaambia mimi naijua hiyo barabara. Akasema umefika muda sasa wa Wanakyela vile vile kufaidi matunda ya uhuru wa nchi yao, barabara hii ianze kujengwa mara moja. Huyo ndio Magufuli. Magufuli oye! Bila yeye isingejengwa, ingekuwa changarawe kila siku. Ndugu zangu, barabara hiyo mheshimiwa, mimi nasikitika tukupitisha pitisha kule kwenye barabara, ni kivutio tosha cha utalii. Ni barabara imejengwa kwa gharama, kati ya barabara zilizojengwa kwa gharama kubwa nchi hii ni Kikusi ya Matema, kilomita 1 bilioni 1.7. Ndio maana hii barabara imegharimu bilioni 65.8. Ina madaraja makubwa matatu, madaraja yale ya karavati 20, madaraja yale tunaita nani, ring caravans za mviringo zile 257. Jamani, tufanye nini? Kyela kweli kuna mtu hapa atashinda kumpa kura Mheshimiwa Magufuli? Ni dhambi kwa Mungu. Tunakuwa kama wale wakoma waliotibiwa, walioponyeshwa na Yesu Kristo wakashindwa kuja kushukuru. Naomba tusiwe kama wale wakoma. Nimalizie kwa kukushukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa pesa ambayo mmetupa, tumeweza kukamilisha mradi mkubwa sana wa maji hapa, mradi wa Kapaka. Kilomita za mabomba ni kilomita 90. Huo mradi una matoleo 87, umegharimu shilingi bilioni 3.7, vijiji 8 vinafaidika, jumla wananchi 13,500. Na mwaka huu wa fedha mheshimiwa, tumepewa shilingi 294 kuboresha kama kuna matatizo yote. Mungu atupe nini Wanakyela? Miradi mikubwa miwili inakuja. Mwaka jana Mheshimiwa Rais ameenda Malawi, tumesaini mkataba kwa ajili ya mradi wa pamoja wa bonde la mto Songwe ambao utakuwa na maji safi, maji ya kilimo na vile vile umeme. Jamani, makofi mengi kwa Magufuli. Kwenye bajeti mmesikia tumeanza utafiti kutumia maji ya Ziwa Nyasa kama ambavyo wenzetu watumia maji ya Ziwa Victoria. Lazima mshangilie serikali yenu. Ndio maana lazima Mama Samia na Magufuli waingie kumalizia kipindi cha pili tuweze kupata haya matunda. Nikuombe radhi sana mheshimiwa, ulipokuja jana kwa kweli ulipitia sehemu moja kuna vumbi sana hapa katikati, ndio tumeanza kukwangua hiyo barabara, ujenzi wa barabara ya zege na lami kwenda ziwani, maana ziwani tayari meli zimeanza kuleta mkaa wa mawe, malori 60 yanapakua. Sasa tunahitaji barabara yenye nguvu, tunajenga hiyo barabara na tayari tumetoa bilioni 5.7 bungeni, mradi uanze. Na vile vile Mheshimiwa Rais anavyoipenda Kyela, amekuja hapa amepita Ipinda. Ipinda amekuta carpet ya barabara lami, lakini alitoka Mbambo barabara ya changarawe, akaagiza ijengwe barabara ya lami kilomita 19.7. Ujenzi, mchakato wa ujenzi umeshaanza, pesa tumetolewa ya kwanza ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina. Nimalizie kwa kukuambia mheshimiwa kwamba nawaomba sana tena sana Wanakyela, kura nyingi kwa Mheshimiwa Magufuli, ni kura za shukurani, na waomba msitumbue. Kura nyingi kwa mbunge wa Kyela, kura nyingi kwa madiwani. Na niseme neno moja ambalo la kukumbuka Wanakyela. Wanakyela, maendeleo hayafanani na mtoto wa mbuzi. Mtoto wa mbuzi anazaliwa leo, anaanza kutembea leo. Maendeleo yanatakiwa subra.
Na ukiwa na subra chini ya serikali ya awamu ya tano ya Magufuli na Samia, utakula kuku kwa mrija. Kyela oye! Asanteni sana.
Haya, makofi mengi.